Ssebo mimi ni kwanza nilikuwa namuona tu kwenye media kama unajua kama tunavyoonanaga watangazaji wote akiwa East Africa akifanya ile Friday Night Live. And I think mimi ile wakati nilikuwa nishakuwa mtangazaji kweli? Bado. Nilikuwa namuona na nafurahia anachokifanya. Mimi napenda mziki. Kwa kile kipindi chao kilikuwa ni cha mahojiano na mziki. Kwa hiyo nilikuwa napenda ule utundu utundu nini creativity aliyokuwa anaweka pale. Baadaye nikaja kumsikia Magic. Hivyo yani hatukuwahi kuwa karibu ile kuonana hivi, yes.
Karibu.
Sasa nilipoingia EFM 2015, before yeye ndo alishanitafuta sana kwamba kuna radio imeanzishwa ni join, ambapo ilichukua kama miezi 8 hivi kunitafuta, kwa ananitafuta kwenye simu tuonane, ile kwenye kuonana hatukuonana, tunaongea tu kwenye simu tuonane, hatukuonana, tukaja tukaonana, akanielezea, nikamsikiliza, nikamwambia nitakujibu. Baadaye akanialika EFM, nikaja kutembea, nikatembezwa ofisi, jengo, nikakutanishwa na Majizo. Mimi Majizo nilikuwa namuona tu, lakini sikuwahi kumuona pia na yeye kwa macho. Yaani hivi kukutana, kufahamiana. Nilikuwa namuona kwenye vyombo vya ehe hivyo.
Kwenye vyombo tu vya habari.
Kwa hiyo nikaja nikajoin, na kikubwa ambacho alikuwa ananiambia, sisi bwana tunahitaji nguvu yako kubwa, redio yetu tumeianzisha, lakini tunaona inasikilizwa sana na wanaume, tunaona wewe unaweza kupull crowd ya wanawake, tupate wanawake wa kusikiliza redio, tupate wanawake ambao watatufuatilia, tubuni na kucreate bidhaa ambayo tutaiuza kwa wanawake. Ndio nikaja sasa 2015 tukaanzisha kipindi cha Uhondo kama unakumbuka, ambacho kilikuwa kina vitu vingi sana na wewe unajua vinavyohusisha wanawake. Kulikuwa kuna creativity nyingi ambayo inawafanya wanawake waione EFM ni familia, zawadi mbalimbali za wanawake, mashindano mbalimbali ambayo tuliyafanya, sikubuni maneno ya kanga, tulifanya chapati mnyambuko challenge, watu kupika chapati, wadada wa kazi, wanawake wa shoka, begi la mama, yani vitu vingi, yani jirani yangu campaign, vitu vingi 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 sana ambavyo tulivifanya kwa kukimbia, kwa sababu kama unavyomjua Boss Ssebo alikuwa ni mtu anayetaka matokeo, hataki visingizio, anataka matokeo. Kwa hiyo tulikimbia bwana. Mchaka mchaka ulikuwa mkali sana. Kila siku lazima, kila wiki mkae vikao, hey, imekuwaje imekuwaje. Kwa hiyo ndo safari ambayo naikumbuka. Yeye alikuwa ni boss, lakini bosi huwezi kuwa na watu wote kazini ambao ni watu wako wa karibu. Mimi nilibahatika kuwa mtu wake wa karibu. Mwaka 2015 nilikuwa nikitoka kazini nataka kuondoka, sikuwa namaliza kipindi saa 9. Bwana, twende nikupeleke ukapate lunch. Na nafikiri ndio tabia yake, anaweza akakukuta pale ofisini unashanga shanga, wewe una hela, hebu twende nikakununulie chakula. Ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo kila alikuwa akiniona, twende nikakununulie lunch, twende ukapate ka drink, ndio alikuwa hivyo. So ikaenda mpaka tukajikuta tumekuwa tumebond, tumekuwa marafiki, amekuwa brother, amekuwa mentor.
Tumebond.
Na mimi hiki kitu nakisema kwamba Ssebo alikuwa na tabia akikukubali anamaanisha, yani akikupoint kwamba wewe ni mtu wangu, utakuwa rafiki yangu, utakuwa mshikaji wangu, yani ni familia yangu, anamaanisha.
Ni mtu.
Wewe utashangaa tu asubuhi anakupigia simu, ujambo, vipi, unaendeleaje? Atakupigisha story kama vile ambavyo wewe unaweza kuwa unawapigia simu ndugu zako kuwajulia hali, ndio yeye asubuhi, vipi kiongozi, ananitaga kiongozi, umeamkaje? Ah, nakuona umechoka sana. Bana ananitaniaga vile anavyosema, ah, sasa leo nimechoka. Umechoka sana, umeamka. Yani ile kama unavyomfuatilia mtu wako wa karibu kwamba hajambo, umeamkaje, ndivyo ambavyo alikuwa, tukawa karibu kikazi nini. Nikimshirikisha kitu ni mtu wa kwanza. Nafikiri hata wewe unajua leo hii ukimfuata basi na hili nina msiba atakusimamia, na harusi ataisimamia, mwanangu ana nini atasimamia. Ndio hivyo hata katika mambo yangu mengi ambayo mimi nilikuwa nabahatika kumshirikisha.